Hali gani mtazamaji wa SQF TV, karibu katika asubuhi ya Jumatatu ya tarehe 25. Asubuhi ya leo tunakuletea tena magazeti na tutakwenda kukusomea vichwa vilivyokita katika magazeti ya siku ya leo. Uko nami Elitwaza Togolani na tutakuwa pamoja na
Pendo Godson. Gazeti la Majira hapa jamani, kamari kwa watoto ni sawa na kutumia dawa za kulevya. Habari unapata katika ukurasa namba 15. Sasa kwani kamari ni sana dawa za kulevya? Kwani kamari unaila ama?
Unajua moja kati ya vitu ambavyo vinaharibu akili ni kamari.
Kombe.
Kamari inakufanya mtu unakuwa na uraibu. Kwa hiyo unatamani kwenda kucheza, ndio maana wameifananisha na madawa ya kulevya, maana inakupumbaza akili.
Unakuwa kila saa unatamani kwenda kucheza. Inakupumbaza akili, sawa. PA kuwapunguzia kodi ya waathirika ghorofa Kariakoo. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Lakini pia habari nyingine, shambulizi la Israeli Beirut la uo watu 11. Habari hii unapata katika ukurasa namba 19. Lakini Kairuki yaja na teknolojia ya kutibu saratani bila upasuaji.
Ni habari njema hiyo. Hiyo ni
Lakini habari kubwa sasa nimalizie hapa, Mzumbe, yaliyofanywa na Daktari Samia ni makubwa. Kipindi chake cha uongozi yasema ndio sababu ya kutunukiwa udaktari wa heshima, ni shahada ya kwanza tangu kuanzishwa chuo, sasa afikisha 6, ukurasa namba 4.
mimi ninagusa gazeti la Habari Leo. Habari Leo anasema Rais Samia ataja yaliyomuimarisha.
Ndio.
Amesema anazingatia mambo matatu kuongoza, sababu kutunukiwa shahada ya heshima za tajwa. Hii tunaipata katika ukurasa namba 2, lakini ukurasa namba 4 anasema Tanzania yaanza kunufaika ushiriki G20. Nakumbuka Samia alienda kuhudhuria na akawa kinara kwa nishati jadidifu.
Ndio. Ndio.
Lakini habari nyingine katika ukurasa namba 10 anasema wadau wataja changamoto gharama ya bima ya afya. Kwani ili tatizo la bima la afya si tulishalimaliza?
Ndio bado sasa inaendelea.
Basi bwana, tuishi humo. Tuishi humo. Habari ya mwisho kabisa katika Habari Leo hapa anasema korosho za trilioni 1.1 za uzwa minada 7.
Sawa, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, upandikizaji ini Muhimbili wa Iva, kati ya 5,000 wanaohudhuria kliniki ya ini 2333 wana uvimbe 607 wanahitaji kupandikizwa. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2, upandikizaji ini Muhimbili wa Iva. Sawa, Mbowe Chadema ni mpango wa Mungu, CCM watambia 4R. Sawa, unajua watu wanaendelea na kama kampeni
Kampeni saa hizi ni vuta vuta.
Vuta vuta, sio mchezo. Naona sasa na magazeti yote leo habari kubwa ni Rais Samia akiri kuumizwa vurugu za kisiasa Zanzibar, lakini hapa pia tunaona akiwa ametunukiwa Rais Samia akitunukiwa shahada ya udaktari wa heshima katika uongozi wa Chuo Kikuu cha Mzumbe na mkuu wa chuo hicho. Ndio.
Mimi nagusa gazeti la Jamvi la Habari, anasema nyota ya Daktari Samia yazidi kung'ara.
Ndio. Ndio.
Lakini habari nyingine, uchaguzi serikali za mitaa, vijiji na mitaa, tunabeba vyote. Huyo ni Dr. Biteko.
We,
Naona CCM wameamua.
wameamua kwa kweli.
Habari ya mwisho kabisa katika gazeti letu la Jamvi la Habari anasema serikali yatangaza neema sekta ya madini.
Mtazamaji wa SQF TV, nikimalizia katika magazeti ya asubuhi ya leo na gazeti la Mwananchi yaliyomkomoza Rais Samia. Yaliyomkomoza tena.
Yaliyomkomaza.
Jamani, sawa, yaliyomkomaza Rais Samia asimulie mambo aliyoyapitia katika safari yake ya siasa ambayo yamemjenga kutatua changamoto za wananchi. Chuo Kikuu Mzumbe na chuo cha mtunuku shahada ya udaktari na heshima. Hongera kwake jamani, na kuongele nyingi. Vigogo waliamsha kampeni uchaguzi wa serikali za mitaa. Gazeti la Mwananchi ndio ameandika hayo. Tutegemee tarehe 27 wiki hii tu. Yule unayemtaka sasa ndio unaenda kumchagua. Uko tayari kwenda kusikiliza kampeni?
Wewe umeshajiandaa lakini?
Mimi nimejiandaa fresh kabisa, nipo tayari kwenda kuchagua ninayemtaka.
Aha. Basi nami niko tayari, niko mbioni kujiandaa.
Kumbe bado hujajiandaa.
Nimesema niko mbioni kujiandaa.
Sawa.
Mimi namalizia na gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge, sauti inayosikikika kila kona.
Ndio.
Anasema Rais Samia atunukiwa shahada ya udaktari wa heshima ya uongozi.
Ndio.
Lakini Daktari Biteko, hatuna huruma, tunabeba vyote.
Ehe.
Aweka wazi mipango ya CCM kushinda na kuleta maendeleo.
Hawataki utani.
Basi kila mtu anajinadi sera zake.
Tutajua jamani tarehe 27 nani ndo ameshika zaidi.
Tutajua. Nakumbuka kipindi chetu bwana, kipindi uchaguzi ukikaribia, unaona madaraja yanajengwa, unaona barabara zinachongwa.
Sasa mtaani kwetu kilichotokea mpaka nikasema jamani wameshatuona sisi ni watu wa namna gani jamani. Ile mitaro ambayo kupitishia maji ile kutoka sehemu ambapo ninapoishi mpaka karibia na lami inatengenezwa vizuri kabisa.
Sasa hivi inachongwa.
Inachongwa vizuri tena wameshaanza kuweka na yale mawe pembeni pembeni, maji yakipita yanapita kwa usawa kabisa. Jamani, na najua kuna vyama vinafanya hivyo ili tu kupata neema ya kura kutoka kwa wananchi, lakini hakuna shida, kila mtu atamchagua anayemtaka. Sawa, The Same Qualities Foundation kwa kushirikiana na hospitali ya CDA Pasiansi Mwanza wanakuletea upasuaji wa mdomo wazi bure utakaofanyika tarehe 16 hadi tarehe 20 Disemba.
Hadi tarehe 20 pale Pasiansi, Rock City,
Tutakutana kule, mimi naamini tutaenda, tutarudisha tabasamu wote.
kwa ajili ya kurejesha tabasamu. Jukumu la kila mmoja kurejesha tabasamu. Yaani hili ni jukumu letu pamoja.
Yes, hakikisha tunafika pale siku moja kabla umpeleke mtoto wako aweze kupatiwa matibabu bure kabisa.
Lakini pia tukumbuke Februari kuanzia 10 mpaka 14 tutakuwa pale Green Melia Hotel. Tarehe 10 mpaka tarehe 12 itakuwa ni siku ya workshop, lakini tarehe 13 hadi tarehe 14 itakuwa ni siku za conference.
Ndio.
Na conference hii na workshop hizi zimebase katika huduma ya dharura. Kwa hiyo mdau wa afya, mdau wa elimu, mdau wa usalama, hili ni jukumu lako. Hata mdau wa habari, hili pia ni jukumu lenu.
Ndio. Tutafika.
Kujisajili unaweza ukatembelea tovuti ya www.samequalitiesfoundation.org. Ukifika pale utakutana na mahali pa kujisajilia. Lakini pia kama una swali lolote, kama una mahali umekwama, basi waweza kutupigia simu nambari 0766177246 au unaweza ukakutafuta kwa WhatsApp namba 0759 999 888. Ndio maana sisi tunasema The Same Qualities Foundation na tabasamu ni hilo moja.
Hatua moja, tabasamu moja.
Hadi siku nyingine tena, Pendo.
Yes. Kwa heri kwa sasa.